Bwana asifiwe wapendwa. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo kwa kweli ni siku ya ajabu Bwana ametupa tuweze kuleta neno lake tena kwa mara nyingine, huu ukiwa mwaka mpya, mwaka wa 2021. Na jameni, tunashukuru Mungu kwa mwaka jana, tangia mwanzo Januari mpaka Disemba 2020 tumeiona mkono wa Mungu, hata kama ulikuwa na ugumu wake, mambo mengine, baadhi ya mambo mengine, lakini Mungu hakutufail, hakutuacha. Yeye kila siku alizidi kuwa nasi, na kwa hivyo tuna ushuhuda ya kwamba tumemwona Mungu hata wakati wa shida nyingi na ugumu mkubwa, alijidhihirisha kama Mungu, na kwa kweli hiyo haikupunguza imani yetu, ilipandisha imani yetu, ikaijenga imani yetu, na tunamjua Mungu kwa njia kubwa na ya ajabu tena na mpya ambayo kwa kweli hatukumjua nayo. Kwa hivyo napoanza mkutano huu ambao ni wa kwanza mwaka huu, tunatakieni mwaka mpya mzuri wa 2021 kuanzia Januari hii yote kuelekea mpaka Disemba. Tunawatakieni wakati wa ajabu na mwaka mpya mzuri uliojaa na fanaka na baraka na amani na breakthrough katika kila mahali ya maisha yetu, kila eneo kuwe na upenyo katika kila eneo ya maisha yetu, hata kijamii na hata wale wako mashuleni, watoto, wajukuu. Bwana azidi kuwabariki na kuwafungulia njia, na ya kwamba mkono wa Bwana utuepushe na janga la korona, kusiwe na hata mmoja ambaye atashikwa na korona. Wote ambao wananisikiliza siku ya leo, kusiwe na hata mmoja ambaye atajikuta na shida za mikasa yoyote, ajali zozote, magonjwa yoyote, maradhi yoyote, shida zozote, ama athari zozote za kimaisha. Tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Twawatakieni wakati wa kipekee. Bwana asifiwe. Na huu ukiwa ujumbe wangu wa kwanza katika mwaka huu wa 21, nimesikia Bwana kwa kweli, baada ya kuomba, nasikia Bwana akisema kwamba mwaka huu ni mwaka, is a year of distinction. Ni mwaka ambao ni wa kipekee, si kama mwingine. Ni mwaka ambao haufanani na mwingine. Ni mwaka ambao Mungu anatafuta kujidhihirisha kwa njia ya kipekee kwa wapendwa wake, kwa wana wake, kwa wateule wake. Na nilipokuwa tunaomba, Bwana aliweka ujumbe huu ndani ya moyo wangu, na nikaendelea kuyachunguza chunguza maandiko matakatifu, na nikapata maandiko kadhaa kuhusu ujumbe huu ambayo kwa kweli atakuwa msaada sana kwa kila mmoja wetu. Basi nataka tusome kutoka kwenye kitabu cha Malaki 3, tuanze 16 tuende mpaka 18, mistari mitatu. Tusikie.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza.
Ndipo wale waliomcha Bwana, waliomhofu, waliomwogopa Mungu, waliomcha Bwana, walisemezana wao kwa wao,
Naye Bwana akasikiliza,
naye Bwana akasikiliza
akasikia,
na akasikia,
na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
na Mungu akasema kitabu cha ukumbusho kiandikwe
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana. Wao walikuwa wakizungumziana, wakineneana neno la Mungu. Jamani, kutwa na Bwana ukinena neno la Mungu ni kitu ambacho kinafurahisha Bwana sana. Yaani kitabu cha kumbukumbu kikaletwa, kikaandikwa habari zao.
na kulitafakari jina lake.
Hawa ambao walikuwa wanalitafakari jina lake Bwana,
Nao watakuwa wangu,
Mungu anasema nao hawa watakuwa wangu,
asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi,
katika siku ile niifanyayo.
katika siku ile niifanyayo, naam,
Naam, watakuwa hazina yangu
watakuwa hazina yangu.
hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi nitapambanua kati ya wenye haki
Ndipo nitakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu.
na kati ya yeye anitumikiaye Mungu
Na kati ya yeye amtumikiaye Mungu
na yeye asiyemtumikia.
na yeye asiyomtumikia. Haleluya. Mwaka wa distinction, mwaka wa kupambanua, mwaka wa kudhihirisha baina ya wale wenye haki na wasio haki, baina ya wale wanamtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Bwana anakuja kuchora laini, anaichora laini yeye mwenyewe ili aonyeshe waziwazi utofauti ulipo kati ya wale wenye haki na wasio haki, kati ya wale wanamtumikia Mungu na wale ambao hawamtumikii Mungu. Wakati jameni, ni wakati ambao Mungu tutampa nafasi nzuri. Pengine umekuwa umeokoka muda mrefu na kuna watu ambao wamekuwa wakikudhihaki huku na kule, wanajiuliza, wanakuuliza maswali mengi, wanakudhihaki. Wanasema ikiwa umeokoka, ikiwa na Mungu, mbona hii hatuoni? Mbona una shida kama hizi? Mungu anasema mwaka huu watapambanua, ataenda kujidhihirisha na aonyeshe ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya wale wenye haki waliookoka na wasiookoka, kati ya wale ambao wanamcha Mungu na wasiomcha Mungu, kati ya wale ambao wanamtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu. Inafika wakati, there comes a time, wakati Mungu anaweka miguu yake chini na anasema sasa ndiyo siku hiyo nitakaoonyesha tofauti, nitakaoonyesha tofauti na nichore mstari kati ya wale wananitumikia na waliomtumikia. Jameni, mwenye haki anamheshimu Mungu na katika maisha yake anadhihirisha heshima ya Mungu. Mwenye haki anamcha Mungu, anamhofu Mungu. Kuna mambo ambayo unabidi kuachana nayo kwa maana umeokoka, wewe ni Mkristo. Kristo yuaishi ndani yako. Lazima tudhihirishe Kristo huyu. Maandiko yasema Christ in us the hope of glory. Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Huyu Kristo lazima turuhusu aishi maisha yake ndani yetu. Na ndiyo maisha yetu lazima yawe na tofauti na yale ambao hawajaokoka. Na kwa hivyo Bwana amekuja mwaka wa 2021 katika kanisa lake ajidhihirishe uwezo wake, nguvu zake, ukuu wake, mamlaka yake, upendo wake, adhihirishe utofauti uliopo kati ya wale wanatembea kwa nuru na wasiotembea kwa nuru, kati ya wale wameokoka na wale hawajaokoka. Haleluya. Tunapoenda Joshua 24, hebu tusomee mstari wake 15, tusikie vile Joshua anasema.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana,
chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
chagueni hivi leo. There comes a time, wakati Mungu hataki kuchanganywa, anatafuta ni yupi ambaye ameamua kikamilifu kumtumikia, na ili Mungu naye ashuke ndani ya huyo moja na ajidhihirishe, adhihirishe uwezo wake, nguvu zake, ukuu wake, utukufu wake, utajiri wake ulivyo mkuu, na adhihirishe mkono wake kupitia maisha ya yule. Na hata siku za Joshua ilifika wakati huo. Ni mpaka lini tutajichanganya huku na kule? Yaani hatujulikani, sisi ni vuguvugu. Na Yesu akasema kwamba yule ambaye ni vuguvugu atemwe. Na tuendelee kusikia vile Joshua alisema.
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenyu walitumikia ng'ambo ya mto,
Kama mtaabudu ile miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ile ingine ya bahari,
au kwamba ni Mungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu
Lakini mimi na nyumba yangu
nitamtumikia Bwana.
nitamtumikia Bwana. Joshua kafika wakati huo, na yeye hakujiruhusu awe influenced ama aambukizwe shida na watu wa Israeli. Aliamua uamuzi huu, aliufanya personal decision. Aliamua uamuzi huu kibinafsi, na akasema mchague sasa kama mtamtumikia Mungu yupi, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Kristo. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Jehova. Joshua akasema. Jamani, nafika wakati, unajua tunapoendelea kukaa sana na kuchanganyana na watu ambao hawamjui Kristo, kuna kosekana ule utofauti, kunaonekana kana kwamba si sote tuko sawa. Lakini hebu nikwambie, hatupasi kuonekana tuko sawa. Lazima utofauti uonekane kama nuru na giza jinsi zinavyotofautiana. Yule ambaye yuko ndani ya Kristo ni nuru. Yule ambaye hajaokolewa ni giza na anaishi kwa giza. Hakuna nuru na giza haifanani hata kidogo. Wakati nuru ipo, giza haipo. Giza ikiingia, nuru haipo. Lazima kuonekane kabisa. Na ndiyo Mungu anasema mwaka huu ni mwaka halisi wa kuonyesha nuru ya Bwana. Na wale ambao wataamua kuishi kama nuru, kutembea kwa nuru, kuongea kwa nuru, kunena kwa nuru, vitendo vya nuru, Mungu naye ataamua hawa ndio wangu. Na tunasikia vile maandiko yanasema katika Malaki, alisema ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, walikuwa tu wanasemezana, hata hawakujua kwamba Mungu anasikiliza ama anawaona. Naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao Mungu anasema, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenye amtumikiaye, mwenyewe amtumikiaye. Bwana anasema watakuwa wangu, watakuwa hazina yangu, watakuwa wangu, watakuwa hazina yangu. Yaani Bwana hawezi kukukana hata katikati ya mambo mengi, miongoni mwa watu wengi, atakuja kwako, atajidhihirisha na aonyeshe upendo wake. Atakutenga, atasema huyu ni wangu, huyu ni wangu, ni hazina yangu, treasure, kitu ambacho Mungu, God treasures, kitu cha dhamana machoni pake. Na nakwambia jameni, Mungu akisema wewe ni wa dhamana machoni pake, nakwambia mbingu wewe ni wa dhamana, duniani wewe ni wa dhamana, popote pale uendapo wewe ni wa dhamana. Utapata kibali na Mungu na utapata kibali na wanadamu, kwa maana Mungu mwenyewe ndiye amekutenga na akasema wewe ni wake, na wewe ni hazina yake, na wewe ni wa dhamana mbele zake. Haleluya! Atakufuata na ataishi maishani mwako kila siku. Katika nyumba yako atajionyesha, kazini mwako atajionyesha, maishani mwa watoto wako atajionyesha, kwa sababu wewe uliamua kujitenganisha na ulimwengu na walimwengu, ukajitengea Mungu.
Na ukaishi maisha ambayo Bwana yanamfurahisha.
That Jehovah, you will fight all my battles.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.